Tuko pamoja? Sikizeni marafiki zangu, hapa mbele tunataka tujipange vizuri, kwa sababu matapeli ni wengi wa siasa, wakora na waongo wako hapa mbele wengi. Ati saa hizi wanatuambia ati shida ya Kenya ni ukabila, ati twende tubadilishe katiba ndio kiongozi wa kabila hii na kabila ile wapate vyeo. Mimi ninawaambia shida ya Kenya si ukabila, my friends. Shida ya Kenya ni uchumi. Tubadilishe uchumi, vijana hawa wapate kazi, kina mama wafanye biashara, wawe na chakula na pesa kwa mfuko. Kenya itabadilika. Mimi nauliza nyinyi, mko na shida na Waluhya? Mko na shida na Wakikuyu? Mko na shida na Wajaluo? Shida ni gani? Si ni uchumi? Si unataka pesa kwa mfuko na chakula kwa tumbo? Uko na shida ya ukabila? Hawa watu tunawaambia wacheni uongo, my friends. Tuko pamoja? Tunaelewana? Mimi nataka mnisikize vizuri, kwa sababu hawa watu wataletea utapeli. Wanatuambia tuko na shida ya katiba, wametuzungusha miaka 4, ati tunataka kubadilisha katiba, ati ndio ipatikane cheo, ati ndio tugawane. Sisi tunawaambia shida sio katiba, shida ni sera. Tunataka kubadilisha sera, uchumi iwe bottom up. Tuanze na mwananchi hapa chini, tumpe pesa mama mboga na mtu wa bodaboda, tumpe pesa mkulima, tumpe pesa mfugaji. Akiwa na pesa mfukoni watalipa ushuru, Kenya itaenda mbele, hatutakuwa tunakopa pesa ya Machinese. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? So tunawaambia shida sio katiba, shida ni uchumi na sera. Sasa mbona watu hapa wanajua shida ni uchumi, na wale wanajifanya wamesoma Nairobi wanasema shida ni ukabila? Si ni utapeli? Si ni utapeli mkubwa? Sasa eti wanatuambia ati lazima tupitishe BBI kwa kifua, ati tupende tusipende, ati na tusipopitisha, hata kama katiba imesema ama hata kama mahakama imesema ni kinyume ya katiba na kinyume na sheria, wanatuambia lazima mupitishe, na kama hamupitishi tutasongesha uchaguzi tuendelee kuwatawala. Sisi tunawaambia Kenya ya impunity na ujinga wa kiasi hiyo, na ujinga wa kiasi hiyo iliisha. Hakuna mtu mjinga tena Kenya. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Wangapi wanasema tutatembea barabara hiyo pamoja? So mimi nataka niwaambie marafiki zetu, juzi ama ni jana, yule mtu ya kitendawili na hadithi mingi alikuwa anasema ya kwamba ati wanapanga njama ya kunizuia, ati kwa sababu hawataki nitoe pesa ya kina mama kuendesha biashara, na hawataki nisaidie bodaboda, na hawataki nisaidie makanisa. Mimi nataka niwaambie hawa wangwana, nyinyi mmetuzoea vibaya kwa sababu mmetufanyia biashara siku nyingi. Nyinyi hamutaki mtu yeyote asaidike Kenya hii. Mnataka watu wenye umaskini, mnataka watu wenye hawana namna, kwa sababu muko na biashara na umaskini. Nyinyi mnataka watu wawe maskini, wakose kazi, ndio wawaabudu na kuwapigia makofi. Sisi tunawaambia Kenya hii tutabadilisha, my friends. Kila mtu atakuwa mtu na atakuwa kitu na atakuwa na mali katika taifa letu la Kenya. Hiyo mmetuzoea eti kwa sababu nyinyi mko na mali.
Mnataka hawa wasiokuwa na mali wasisaidike, ndio waendelee kuwaabudu, ndio waendelee kuwapigia makofi. Sisi tunawaambia wajinga wameisha. Hii mwaka wa 2022 tutaunda serikali ya mwananchi wa kawaida wa Jamhuri ya Kenya. Nyinyi mko tayari? Nyinyi mko tayari? Sasa pia wanatuambia ya kwamba wanataka kutugawanya, ati kila community iende ianzishe chama yao, ati ndio tugawanyike. Sisi tunawaambia Hustler Nation is a national movement. Hustler Nation haiwezi kutoshea kwa chama ya kabila na haiwezi kutoshea kwa chama ya sehemu fulani. Hustler Nation is a national movement that fits only in a national party. Nyinyi mnanielewa? Kwa hivyo hata wale wengine wanataka ati kuanzisha chama ya kona hapa, mimi nawaambia wacheni hiyo barabara. Kama hatungekuwa na chama ya kitaifa, hii maendeleo tuko nayo West Pokot tungekuwa nayo? Tungeunda serikali? Utaunda serikali na chama ya kabila yako? Unaunda serikali na chama ya kitaifa. You cannot use an ethnic vehicle to arrive at a national destination. Nyinyi mnanielewa? Eh? Tuko pamoja? Tumekubaliana? Harambee! Sijasikia UDA vizuri. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Boda boda! Mama mboga! Makanga! Mwalimu! Mfanyabiashara! Ala, ama ni aje? Eh? Sisi tunasema kazi ni kazi. Bas, mimi nataka nimalize kwa kusema hivi. Wakati nilipanga safari hii, ndugu yetu Mheshimiwa Moroto aliniambia parish ya kanisa ya hapa imeanzishwa na wanahitaji msaada wa kujenga. So kwa sababu nilikuwa nakuja shughuli hii, wapi Father, niko hapa na shilingi 500,000. Wanaweza kwenda kuanzia hapo, alafu wakifika hapo mbele nitakuja nitawasukuma tena. Wale wanaosimamia college hii wameniambia wanahitaji madarasa na wameniambia wanahitaji hostels. Kwanza mimi nataka niwaambie watu wa sehemu hii, wale mnaishi ng'ambo hii hapa kwa barabara hapa, kwanza nyinyi anzeni kujenga hostel, sisi tutawalipa pesa. Kwani nyinyi hamtaki pesa? Mko na pesa ya kutosha? Jenga hostel hapa, tutakodesha. Anza kujenga wewe, ama namna gani? Kwani nyinyi hamtaki pesa? Anza kujenga hostel hapo. Ala, kwani ama si kila mtu apate kitu kwa hii college? Kwani mnataka hii college ifaidi watu wachache? Sasa tuanze kwanza kujenga hapa hostel, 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 kila mtu. Uza ng'ombe, kuja jenga hostel hapo, tutakulipa pesa, utaweka pesa mfuko kila mwezi. Wewe namna gani bwana? Ala. Sawa. Lakini nimesikia yale wamesema. Tutaweka hapa mpango ili tusaidiane wakati tutajenga hostels hapa, na nyinyi pia mjenge hostels katika sehemu hiyo ingine. Alafu siku hiyo ingine nikirudi, wameniuliza kwamba wanataka pia van ya shule, and we will see what we will do, bwana principal. So mimi nimefurahi sana kufika hapa. Mimi nawatakia baraka ya Mungu. Tuko pamoja West Pokot? Tuko pamoja? Eh? Na mkipata rafiki yangu profesa, mwambie Hustler amesema akuje kwa Hustler Movement. Ama namna gani? Hawaje kupigisha kona, ataenda kona mahali ingine. Siku ile mimi naunda serikali, mnataka West Pokot wawe wanaomba huko nje? Eh? Kama muko na nafasi ya mpango kamili, wewe uko na haja gani na mpango ya kando?
Ama eh? Kama uko na nafasi ya mpango kamili, uko na haja na mpango ya kando? Wacha na mpango ya kando. Mpango ya kando iko na kisirani mingi. Si mumeona mpango ya kando iko ingine kwa mtandao? Jamaa mwingine aliingia kwa matope kwa mpango ya kando. So mjihadhari sana. So asanteni sana. Mimi nawatakia heri, nawatakia baraka ya Mungu. Nimeona hawa waungwana wamesema tuko na watu ya majemedari wa UDA hapa. Kabla sijatoka hapa, tutakuwa tumepangana pangana na Moroto, alafu ndio tujue mambo itaenda namna gani. Asanteni sana, nawatakia baraka ya Mungu. God bless you. Thank you.
Your Excellency, Your Excellency, kuna mazawadi. Ngoja nieleze. Your Excellency, kuna mazawadi hapo, unaweza kupokea mazawadi yako. Na nimeambia watu sasa, Deputy President bado ana shughuli mpaka mahali pengine, na tuwezi kuaibisha wale watoto wa secondary. Na msikuje huko, waje yeye mwenyewe ataenda weka na kutoka Tuboro ya kanyage area hiyo kwa baraka. Amewachia nyinyi baraka hapa ya kanisa, tumempa Father, amewachia baraka ya one coordinators wote na ma DJ kidogo kidogo, mtaonana na huyu kijana, amewapatia chakula kidogo ya soda. 100,000 itatosha nyinyi.